Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatwenda kwa mtandaoni. Bwana, tupo na Carry Mastory pamoja na H Baba. H Baba bana, sasa hivi naona kama vile anatamba sana mjini, mambo kwake ni mseleleko, mambo ni burudani. Unajua hivi karibuni kama sio siku mbili tatu hivi nyuma zilizopita aliweza kusaini dili la kutangaza madawa ya asili, madawa ya kienyeji. Kwa na akala mkataba anakuambia kwamba alipewa cheki ya milioni 100 ndio mkataba kwa muda wa mwaka mmoja. Kwa maana kuna ni pesa nyingi sana. Sasa Carry Mastory bana ameweza kumposti hapo H Baba akiwa maeneo fulani hivi, sijui kwa ni saluni si wapi hapo hivi nje ya saluni, naona hapo kuna Cutting Master saluni. Kwa alikuwa nje ya yeye saluni na akawa H Baba anatoa pesa, anasema kwamba kuna watu wengine huko hawana hata pesa, hawana hata pocket money. Akatoa kifungu fulani hivi la pesa kama 600,000 hivi au milioni kwa makadirio ya haraka haraka kwa macho yangu kwa kutazama. Alafu tena kaja akatoa ile cheki ambayo aliweza kusaini deal la hivi karibuni, na akasema kwamba kwenye hii cheki ambayo niliandikwa ya milioni 100 sijatoa hata shilingi 10. Hebu tutazame hapo video ya H Baba.
Wale. Msiumie huko, msiumie. Unajua wala kule wanatembea hata pocket money hawana. Sasa mimi naambiaga wanapata shida. Hicho ndio kinachoumiza, wanapataga shida sana.
Baba, anaelezea kesi kweli.
Hapa kama tunatembea hapo, ile cheki ile bado hata sijatoa hata 100. Mpaka sasa hizi. Ile cheki ya 100 mpaka sasa sijatoa hata 100. Hapo ndio
Mpaka sasa hivi hela zako zina maana.
Oh.
Kama ulivyotoka kutazama hiyo video, Carry Mastory akaja akasema kwamba nani kampa H Baba pesa, afu akacheka akasema kwamba na hiyo cheki ya milioni 100 akaitoa wapi jamani? Akasema du, huyu mbaba ana mambo. Hii hapa baada ya kusema hivyo Carry Mastory, kuna comment nyingi sana zimekuja kumkosoa H Baba. Kuna watu wanasema kwamba huo ni ushamba, kuna wengine wanasema kwamba wewe ndo maana wanasema kwamba hujasoma hata hujui umeishia darasa la ngapi, vitu kama vile. Unaona, kuna huyu hapa anasema kwamba wa kwanza anasema kwamba Wasukuma jamani washamba sana ise. Jamani watu na mambo. Kwa hiyo shaona Wasukuma ndo washamba, au sio? Huyu hapa anasema kwamba mwambie pesa huwa hazikunjwi. Kwa maana yake pesa zile ukiangalia za H Baba akazikunja. Huyu hapa anasema kwamba mshamba mshamba tu. Kwenye hii video nilichokiona ni picha ya Carry Mastory tu pale saluni na sio H Baba. Huyu anasema kwamba bora awe anaibuka ibuka hivi hivi, maana akitulia vizuri walai tunamsahau. Hapana, kwa maana yake hana maajabu yoyote. Bora atakiwa anakuja na post mara moja moja hivi, kidogo watu wanakuwa wanamkumbuka, lakini akikaa kimya, watu wanamsahau. Huyu anasema kwamba nasikia aibu mimi jamani. Akasema kwamba omba omba aliyechangamka. Huyu hapa anasema kwamba huu ni mshamba wa Kinyamwezi kiukweli. Huyu hapa akasema kwamba mwenye hela ukimtazama tu unamjua, kwa maana hata rangi ya ngozi yake haijakomaa na haijashikana kiivo. Kwa mwenye pesa anakuwa kwamba ngozi yake inakuwa ni soft, au sio? Huyu hapa anasema kwamba wapi wewe huna hata 100 mbwa wewe jamani. Naona umepata na mbwa mwenzio anakata maono kama wewe unavyokata jamani. Huyu anasema kwamba jembe ni jembe, wanaompa pesa afanyie maonyesho, halafu baadaye anakuja kuzirejesha ofisini. Kama kuna mtu anabisha siku moja watatibuana, halafu yataanza kumwagika humu mtandaoni. Kwa maana hizo pesa zote anazopewa H Baba mnazomuona nazo ni za jembe ni jembe, baadaye itakuja ifahamike. Hiyo ni comment ya mtu jamani, sio ya kwangu. Huyu hapa anasema kwamba, huyu mwingine anasema kwamba, anasemaje huyu? Anasema mambo ya kizamani sana ya blaza ya Kigangwe au Selamavi. Huyu jamaa bado watu washayapita haya mambo, washayapita kitambo sana, wanaonyesha mambo ya pesa. Unasema kwamba huyu sio chawa, ni kunguni, haki ya Mungu tena. Huyu anasema kwamba Carry Mastory ulitaka tukuone hapo kwenye kioo au sio? Maana pale kwenye kioo kuna picha ya Carry Mastory. Unasema kwamba sema huyu ni ushamba aliyajua Iseki kweli brother, unatia aibu. Huyu anasema kwamba oyo watu inawatesa sana issue hii. Unasema kwamba tumewachoka na kofia moja kila siku eti baba. Unasema kwamba mimi hata sielewi, inawezekana huyu jamaa na matatizo ya kiakili. Huyu anasema kwamba wabongo bwana kumbe wabongo bwana ni moto, kumbe majitu. Akasema muulize ile kesi yake ya yule msanii wa Mwanza ilishaje. Akasema kwamba eti baba, hiyo suruali yako unaipenda sana, kila siku unaivaa hiyo hiyo tu, Au hauna pesa kuchukua nyingine? Unasema kwamba ushaomba tayari. Du, H Baba, kipindi wewe unaimba Harmonize yupo kwao Chitoholi anabanga korosho. Leo hii wewe ndo chawa wake. Njaa kweli ni aibu kubwa sana. Unasema kwamba H Baba unamvua vyeo Dully Misifa hata kushika tena sasa hivi. Kwa maana wewe unapenda sana sifa kwa sasa hivi. Kwa maana yake watu wanakuambia sasa hivi mji ameushika H Baba na anapenda sifa sana, kwamba una show unaonyesha mambo ya hela, watu washagatoka kule, lakini kila mtu ana maisha yake, kwa sababu mambo ya pesa hadi wasanii wa nje Marekani wapi ushaiona huwa vitu kama hivi kujimwamba fai kutoa pesa, huwa wanafanya vitu kama hivyo. Lakini tofauti labda ni kwamba H Baba anaonyesha kiasi kidogo sana cha pesa kulinganisha na wasanii ambao wanaonyeshaga watu wa nje, kwa sababu wenyewe kama anaonyesha show za pesa, anaonyesha kweli madolari, mapesa mengi sana, kiasi kwamba akikupata fungu moja basi wewe maskini unakuwa umeuaga hivyo. Hapa anasema kwamba kwani mtu akisema ana hela wewe unateseka nini? Iwe kweli au uongo, hiyo ni juu yake. Shida ya WTZ tunateseka na maisha ya wengine, wakati yetu yanatushinda. Bando lenyewe kununua mpaka ujinyime kula. Tuache kujipa mawazo yasiyotuhusu jamani. Wewe anasema kwamba karibu tunashona mikoba, okay, tutakuja. Wewe anasema kwamba H Baba toa kazi zaidi, achana na maneno maneno, kwamba fanya kazi, toa mziki, watu wakupokee kwenye mziki. Huyu anasema kwamba kumbe H Baba nilimbukeni hivi, anaonyesha hela zinajikunja, ina maana hajawahi kushika hata hela au? Huyu anasema kwamba we ni fala kweli, aliyekupa hela katafuta kesi, maana hatari sana hii. Anasema kwamba woyo inawatesa sana nshwi. Huyu anasema kwamba chawa kama chawa wa Harmonize. Huyu anasema kwamba fake is fake always. Huyu anasema kwamba huyo hapo chini ni nani huyo jamani? Huyo akasema kwamba da, hatari mzee, ile book 10 ushairudisha kwa bosi wako au sio? Huyo anasema kwamba ushamba wa Kinyamwezi brother say unazingua sana. Huyo anasema kwamba aliyempa hela huyu kaka yangu atamua leo kiukweli. Anasema naomba 10,000 brother. Huyo anasema kwamba H Baba pesa hawajinadi, upo kama mpanda, uko kama mpanda si mpanda. Wasema kwamba wanaopenda kujisifu huwa ni wahaya, huwa ni wahaya kwa kujisifu na pesa. Huyo hapa anasema kwamba uliompa cheki walahi umeharibu sana, maana asili anatembea nayo kama pesa. Huyo hapa anasema kwamba cheki sio hela, kama hujashika hela naweza kukuandikia amount yoyote kwenye cheki na ikawa destroyed bila kutoa hata senti na hakuna hasara. Hata wewe ukitaka nikuandikie cheki hata 1 billion, ingawa benki salio ili inasoma frequency za redio unaandikiwa. Sijaelewa huku mwishoni umaanisha nini, lakini nasema kwamba cheki sio pesa. Mtu anaweza kuandikia hata cheki ya bilioni 1, lakini na akaenda akafanya, anasema kwamba akai destroy bila kutoa hata senti hata shilingi moja. Kwa maana yake baba anapokuwa analingia hiyo cheki yake, watu anaweza akachezewa changala macho na pesa asitoe na benki na ikabidi destroyed. Anasema kwamba hivi utoto upo mpaka leo. Mtu kuchukua noti za 10,000 10,000 40 na za 2,000 2 kisha unazikunja pamoja inaonekana kama milioni 5 fulani hivi. Kwa hiyo baba anaambia ni utoto unamsumbua, kwa sababu mtu mzima hawezi kufanya vitu kama hivyo. Unaona maoni gani? Weka comment yako hapo na sisi tutapita nao, tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Chao.